Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina wa ba'd. Ujumbe ukuelekee Walid Alhadi. Leo hii umebahatika, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekutihani, amekupa dhamana. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam,
Ndivyo akimsifia
man ghuliya alqadaa
Muhammad
au ju'ila
alayhi wasallam.
qadiyan baina an-nas fakaannama dhubiha bighairi sikinin, yeyote atayepewa dhamana ya kuwa ni msimamizi mkuu au akateuliwa awe ni mtatuzi wa matatizo baina ya wawili au zaidi ya wawili, mtu huyu kana kwamba amechinjwa bila ya kisu. Ujumbe ukuelekee Walid Alhadi, umebahatika leo, wewe ndio shehe wa mkoa. Huu ni mtihani unakujia. Tunalolitarajia ni kwamba ufuatilie changamoto za kidini ziliyomo ndani ya jamii. Ukilifanya hili, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusimamia mpaka hatima ya dhamana uliyopewa, na utaendelea kuwa salama mbele ya Mola wako. Uchungu tulionao mno wa kidini ni uchungu wa itikadi. Qala Allahu Ta'ala, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana astaghfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghilla lilladhina amanu. Al-aya. Tuna uchungu wa maswahaba. Ujumbe wetu, tuna uchungu wa maswahaba kama aya ilivyotuashiria. Walid Alhadi, kuna changamoto nyingi tu ndani ya jamii. Simamia changamoto, nenda na changamoto kadri dini itavyokuelekeza. Huu ni ujumbe ukuendee Walid Alhadi. Wasalamun ala man ittaba al-huda, fasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.